Leo sitakusema mengi, nataka kuweka mtasari tu. Madhara ya kutokuwa kama alivyo yeye hapa duniani si madogo. Madhara ya kutokuwa kama yeye alivyo si madogo. Tunaposema kama alivyo yeye, ndivyo tulivyo na sisi humu duniani. Ndio lengo, ndio kusudi la yule Mungu ambaye ni neno aliyeumba kila kitu kufanyika mwili. Ilikuwa ni kuja duniani ili kuanzisha taifa la Mungu, watu wa Mungu, wana wa Mungu, ili kama alivyo yeye, huyo neno aliyokuwa Mungu, muumba wa vyote, huyo anaitwa Kristo, ili hao watu wawe kama yeye alivyo. Ndio lengo. Sasa kama ndio lengo, hakuna usalama katika kutokuwa hivyo, katika kutokufikia lile lengo, hakuna usalama. Nianze. Pasipo damu yake hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana unatazama katika damu yake. Ukijitazama wewe, umeamua kuwa wewe, ni dhambi tupu mbele yake. Pasipo damu yake halipo kabisa ondoleo la dhambi. Lazima useme niko kama damu yake ilivyo. Mbele za Mungu Baba nipo kama damu yake ilivyo. Napendaga wimbo hiki. Kisima cha utakaso nizame. Yaani uzame humo, afu mtu akiona anaiona damu tupu. Unatakiwa usionekane wewe, ionekane damu. Sababu anayekubali ni damu yake, sio wewe. Ndio maana sasa mnahesabiwa haki bure kwa imani kwenye damu yake. Mnahesabiwa haki bure kwa imani kwenye damu yake. Pasipo damu, rafiki, dini siwadanganye. Kwa nini kuna transformation class? Mimi nakaa na mama yenu Lina huyu. Ili kuwe na maana ya mwanamke na mwanamume kukaa pamoja. Yaani lazima ilete ustawi wa roho, nafsi na mwili. Ndio lengo. Ili kufikia hapo, lazima kuwe kuna mafunzo fulani. Ndio transformation. Sio kwa ajili ya mbingu. No, ili kufikia lengo la Mungu la mume na mke. Maana ndio alibuni ndoa. Anasema weka darasa. Alite transformation. Ili mtu ajue Mungu aliwaza kitu chenye akili. Jamani, hakuna kitu kitamu. Mwanaume aseme hakuna kitu kitamu kama kupewa mke na mke, hakuna kitu kitamu kama mume, ndoa. Sasa ili kufikia lile lengo la Mungu, shule. Kumbuka shule inahusiana lengo na Mungu kuhusu ndoa. Ili ukubalike kwake, hakuna la duniani, damu ya Yesu. Asipoiona damu basi. Ndio maana ya neno hii Pasaka mnataka kusherehekea si leo, kesho, leo. Pasaka wale Wanaisraeli walifanya kila kitu kwa mifano, wakachinja yale makondoo yao yale. Alafu akaambia damu wapakae kwenye milango yao ile milango. Yule malaika wa kuangamiza wana wa Israeli, wana wa Misri, atakapoikuta damu apite juu, pass over, pass over, Pasaka wakati wakaita ni pass over, pita juu, hapana damu. Kwa leo ni sikukuu ya yule mwangamizi anapokuja kwako, akiona tu anapita juu, oh, damu ipo hapa, huyo anapita juu. Bila damu wewe na mwangamizaji, bila damu wewe na jehanamu. Bila damu ni adui halali wa Mungu, hata kama una tabia nzuri kama Kornelio, hata kama unasifiwa na dunia nzima kwa uzuri na wema, ni adui wake asilimia milioni 1. Kitakachoondoa uadui ni ile damu.
Hakuna aina ya wema utakufanya wewe rafiki wa Mungu isipokuwa damu. Ndio inaondoa uadui. Ndio inafuta neno kati ya wewe na yeye, dhambi. Wale dhambi ni ukuta, ni sheria fulani imekaa kati ya Mungu na mwanadamu. Sheria ilianzishwa na ujeuri wa Adamu. Hiyo sheria haing'oki bila damu. Na hiyo ndio kisema pelekeni habari ni hizo. Pelekeni habari za hiyo damu. Mkisha mtu akiamini aletwe humu ndani. Kuna madarasa mengi, lakini la kwanza ni transformation. Kwa sababu mwingine ataamini anapiga pombe kama kawaida. Huwezi kumbe hajaokoka sababu anapiga pombe. Ameamini damu, hakuna maangamizi kwake. Tatizo ni pombe bwana. Watoto wanalala njaa. Baba akifika mlango hauoni. Mpaka balozi amsaidie kumuonyesha mlango. Mlango wa nyumba yake hauoni. Mpaka balozi aseme mzee yule anaingia ndani. Sasa tutafanyaje? Haiamini damu, hakuna maangamizi kwake. Pombe inaharibu maisha yake, familia yake, na kila mtu anamkera kila mtu. Tutafanyaje? Kazi ya makanisa sasa. Kazi ya mama, lea na Roho Mtakatifu. Ndio kazi ya kulea waliotafutwa sasa. Wengine wamekuja walevi. Wengine ngumi mkononi kidogo tu unamkuta mtu ukimshauri kidogo tu ameokoka, utasikia bado unazijua. Bado unazijua. Sio kwamba hujaokoka, mwambie tulia tulia. Tunajua unazijua, tulia kidogo. Utazipiga kesho saizi. Kwa hiyo inabidi umgeuze awe chombo kitamu cha kupeleka habari za damu kwa wengine. Na sio mwanzishie biashara ya chujambu, na mwanzishia shule ya transformation. Hakujui na haiwezekani hakujue. Ndio mnahesabiwa haki bure kwa imani katika damu. Upo kama nini mbele za Mungu Baba? Kama damu ya Yesu. Utakatifu wake damu ndio utakatifu wangu. Haki iliyo ndani ya damu ile ndio yangu. Yaani damu na Yesu na mimi ni kitu kimoja. Ndio maana napoenda kwa Mungu Baba naenda kwa ujasiri mno, kwa sababu hakuna kikwazo chochote wala kizuizi cha namna yoyote mbele za Mungu Baba kwa ajili yangu mimi, sababu anaiona ile damu. Ndio unaingia kwa ujasiri. Hata mnapoimba, nimekapenda kale katoto kaimbishaje, ndio wewe. Sio wewe. Kiboko. Hongera. Wewe unafahamu maana ya sifa. Sifa ni shangwe. Sifa ni shangwe, lakini moyoni ujuage, kumbe shangwe zote ni kwa sababu ya damu, na tunazipeleka kwenye damu, tunaifanyia shangwe damu. Ila mwanangu kiboko. Halafu sasa uniharibie kazi kama hiyo. Rafiki, hapana rafiki yangu. Hapana. Kosa damu ya Yesu, haiwezekani uwe na huyu Mungu Baba. Sasa wewe unapokuwa umekosea mahali popote, badala ya kuwaza shule ya transformation, unawaza wewe hustahili. Unajua unachofanya nini? Baba, mimi najua siji kwa damu, nakuja kama Kornelio. Sasa nikiwa siingii kwako kwa damu, kila kosa lanipa hofu. Kwenye damu hakuna hofu. Kila kosa lanipa kukuona mimi si wako na wewe unanitambua mimi si wako. Kila kosa linanipa kutokustahili. Kila kosa linanipa majuto. Kila kosa linanipa unyonge na kuhuzunika. Sasa kanisa likiwa namna hiyo, sifa za mtoto huyu hazitoki moyoni mwako. Watu wenye sifa kama hizo, hofu, masikitiko, kutokustahili, hawatoagi sifa za kweli. Wanaimba tu. Wanaimba kama wanadamu wengine wanavyoimba. Sifa ni bubujiko fulani la moyo kwa sababu ya kweli fulani zilizo katika Kristo.
Moyo ulio ukienda mbele zake kwa damu ya Yesu, sina hofu mbele zake. Ndio watu wanajazwa Roho Mtakatifu wakati wa sifa, sababu sifa zimezaliwa na ukweli juu ya damu ya Yesu Kristo. Mtu hana hofu, anatamani amrukie Mungu Baba. Nikwambia kama unavyokuwa na kiu umrukie, na yeye ana kiu akurukie, sababu ya ile damu. Ndio maana wakati wa sifa mwachie mtu huru, hujui ndani anaona nini. Mwingine anachokiona hawezi kustahimili, atagaragara tu, mwingine atalia tu, mwingine atapiga kelele. Sio unatupigia kelele, hey, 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 hey. Anachoona huoni. Sina hofu mbele zake, kwa sababu cha kutumaini sina isipokuwa damu ya Yesu. Sina mashtaka, sina hukumu yoyote, siulizi swali lolote. Haulizi wewe nani, anasimama anaponiona, ananyosha mikono. Ndivyo ilivyo damu inavyomfanya yule baba. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Tegemeeni damu. Mabadiliko mazito yataingia ndani ya nafsi yako. Sifa za watu wengi zina mashaka sababu kuna mawazo yasiyo sahihi kati yake na Mungu. Kuna elimu isiyo sahihi. Mimi nimekuwa kwenye walokole toka sisi tukiwa wadogo. Ile mkikutana tu kabla mjaanza chochote, wewe mke wangu shahidi, hata nyinyi kabla mjaokoka, utasikia tutubu. Mkitubu anasimama mmoja, tujute. Mkijutishwa anasimama mmoja, tusikitiki. Pale mnapotoka pale mnajiona mavi mbele za Mungu na hamumtaki, mnaanza kumuonea aibu mwenyewe mapema mtakwenda. Kwa tuna Ukristo wa uongo, Ukristo ambao hatukutane naye. Tuna hofu naye tu. Na huo umejenga maisha, mimi nikuogopage wewe na wewe uniogopage mimi. Nikifanya kosa tunakuogopa hata kama hujui, na kushuku hata kama, najishuku hata kama wewe hujajua. Nilisema nilipokuwa naanza kanisa hili ni shina la sifa. Yaani mioyo ikiingia humu ndani italipuka sifa kwa Kristo. Kristo atakaa humu ndani anadansi na watu wake. Malaika watadansi humu ndani. Haiwezi kuwa hivyo mpaka umejua power ya damu ya Yesu. Imemaliza kila kitu. Toka wewe mbele za Mungu, anasema iachie damu, toka wewe. Usije na mawazo yako juu wewe. Usije na maneno yako juu yako wewe. Usije na maamuzi yako juu yako wewe. Usije na chochote juu yako wewe. Kuja ndani ya damu. Ingia, zama humo. Njoo na iona damu ya Yesu pana wewe. Haki iliyo ndani ya damu ya Yesu ndio haki yako. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za. Kwa nini sisi tulikuwa tunajutishwa, alafu tunahuzunishwa, alafu tunasikitishwa? Yaani unajuta tofauti, huzunika tofauti, kujuta. Mkitoka mko hoi ndani mmekwisha wanyonge. Leo nakwambia Mungu anakuvisha, amekuvisha haki yake, damu ya Yesu. Fungua akili yake uelewe. Mtu aonavyo ndivyo alivyo. Naposema hivi, kama unajiona hivyo, ndivyo ulivyo hivyo hivyo. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Mungu anaheshimu sana. Unajiona vipi wewe? Unajiona kama hilo neno au hapana? Madhara ya kuto kuwa na kuvikwa na kuitegemea damu ya Yesu. La kwanza, madhara ya kutokuwa mwana. Damu inakufanya mwana. Mungu hana mpango na chochote. Kazi ya damu ni kuzaa watoto. Mungu atashughulika na watoto tu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kwa wana wa Mungu. Kwanza lazima ufanyike mwana, na damu ndio inakufanya mwana. Kama si mwana mlokole tu si nani nani, hamna kitu kama cha, hana mpango na watu kama hao. Wana ndio warithi. Warithi maana yake ni wanawaachia kila kitu. Anawashirikisha kila Anawaonyesha kazi zake zote, siri zake zote. Anawaachia kila kitu. Ndio maana hutakuwa mtu wa kawaida ukishayaelewa mambo haya. Kama si mwana haiwezekani. Hana mpango mpaka na mtu yote isipokuwa mwana. Ndio maana kazi ya damu ni kumzalia wana. Sasa akishaanza wana, sasa ndiko nataka. Anasema anafanya kazi na kila kitu na watoto wangu. Madhara ya kutokuwa mwana. Anza kugeuza kichwa chako. Asante damu ya Yesu, imenifanya kuwa mwana wa Mungu. Mimi ni mwana halisi wa Mungu Baba. Kila cha Mungu Baba ni cha kwangu. Halafu sema mimi mtoto wa nyumbani mwake. Mimi si mgeni kwake, ni wa nyumbani mwake. Ananijua. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Madhara ya kutokuwa mwana wa Mungu Baba. Kumbuka, hana mpango na yote duniani isipokuwa wana. Na wana hutengenezi. Anakuletea damu, anakuvika. Jione mwana baadaye mlokole. Jione mwana baadaye mwenda mbinguni. Jione mwana. Wengine tunadeka hivi watoto wa kupendwa. Yaani tunajuaga sisi tunapendwa mno kupitiliza. Ndio maana tunatamba hivi. Sababu ni mwana. Mwana ni mkuu kuliko yoyote. Katika ufalme, princess, yule princess yule, mtoto wa mfalme yule ndio mkuu wa serikali. Babake ni mfalme, lakini vitu vyote kamshirikisha yeye, kamwachia yeye. Ndio maana nyinyi maprince na maprincess, vyote mmeachiwa nyinyi. Sasa msivunjane moyo. Lazima useme kila kitu kinanitegemea mimi. Kila kitu kinanitegemea mimi. Ukiwa hapa kanisani, kila kitu kinanitegemea mimi. Ni kazi ya maprince na maprincesses, wana. Ndio maana Mungu Baba, fanya, fanya. Fanya Baba, fanya. Fanya mwenyewe. Tabia mbaya hii. Mimi nasema Mungu Baba, afadhali mimi ukunikabidhi Mungu Baba hata siku moja, ningewazaba watu makofi. Mimi Mungu Baba, afu mtoto ananiambia fanya mwenyewe. Usikae pembeni mwana wewe. Princess mtoto wa kike, prince wa kiume. Umeachiwa kila kitu. Ndio maana sasa afanya kitu kimoja. Akasema nimekushirikisha roho wangu, nimemweka ndani yako. Halafu sasa anasema hivi, asiye na roho wa Mungu huyo sio wake. Madhara ya kutokuwa kama alivyo. Katushirikisha roho wake. Asiye na roho wa Mungu anasema sio wake. Nimewaelezea vile alivyo tunavyotakiwa kuwa. Je, usipokuwa hivyo na kuweje? Usipokuwa huna, si mwana, hana dealings na mwana. Usipovikwa damu yake hakujui milele. Usipokuwa mwana hakushirikishi roho. Usipokuwa na roho wake anasema sio wake. Roho wake ni muhuri, ni chapa. Sijui siku hizi kama anaendelea. Mimi kule kijijini karibu na mnada. Zamani walikuwa wanafanya hivyo. Mang'ombe anakuja kuuzwa mnadani wengi sana. Sasa kila mtu anakuwa na chapa yake. Unampiga muhuri hapa wa moto, ule ng'ombe anaungua. Alafu lakini alama haitoki. Kwa hiyo utamjua ng'ombe wake kwa ule muhuri. Vile vile Roho Mtakatifu ni ule muhuri. Mungu anakupiga ule muhuri. Ule Roho Mtakatifu ni chapa iko ndani. Akikuona tu anajua mwana yule. Ndio maana akasema kabisa, nisipopiga chapa wewe sio wangu. Ndio maana nyinyi hamnaga urafiki, hamna mapenzi na mazungumzo. Roho Mtakatifu ni mpenzi wako. Mwite kabisa mpenzi, mwite shosti, mwite darling, mwite dia, mwite mwenzangu. Mwambie mimi siwezi kukaa bila wewe, haiwezekani. Siwezi kulala bila wewe, siwezi kushinda bila wewe, siwezi kwenda kazini bila wewe, siwezi kujifungua bila wewe, siwezi kufanya biashara bila wewe. Lazima Roho Mtakatifu umetumwa kuwa na mimi. Maana ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kuwa pamoja nawe katika mambo yote. Aliyetumwa kuwa pamoja nawe katika mambo yote, hata ya mwilini. Mmegombana mume wako nyumbani na mke wako, mwambie Roho Mtakatifu, unaona ugomvi wetu, wewe ndio jibu. Naomba useme na moyo wangu au useme na moyo wa mume wangu. Roho Mtakatifu ndio wakili wako, mtetezi. Roho Mtakatifu, umesikia nilivyoshtakiwa, umeona nilipokosea, nimepelekwa mahakamani, Lakini sina advocate mwingine. Hata nikitafuta advocate mwingine, yule advocate, wewe usipokuwa advocate wake, nitashindwa tu. Kageuze moyo wake. Ni mtetezi wetu, ni advocate, ni partner yule. Watu wa gereji, watu wa hospitali, wafagizi, wauza miwa, mamalishe. Roho Mtakatifu ni partner wako katika mambo yote. Ndio unayejivunia kila wakati. Lakini nyinyi mbinguni utasikiaga na tamani kwenda mbinguni. Baba, nisikose mbingu. Roho Mtakatifu anasema, yani jitu pumbavu hili linatamani nyumbani kwa mtu kuliko mwenye nyumba. Sasa ukienda usiponikuta, halafu natafuta mbinguni, mimi sitaki kukaa mbinguni, napenda kukaa nyumba, wewe ndio nyumba yangu. Mimi uko mbinguni nakutamani, mimi sitaki kukaa. Mimi nataka kukaa ndani yako na nimeambiwa nikae mwako. Wewe mbona unatamani tamani nisipotaka kukaa na ambapo sikuwekwa kukaa, nimewekwa kukaa ndani yako. Hii habari ya mbinguni mbinguni vipi bwana? Namleta kwenu rafiki yenu, mpenzi wenu. Hata mimi huwa nakosea sana, ambaye Roho Mtakatifu nimekosea. Naomba unisaidie kurekebisha nilikosa. Nimemuumiza mtu fulani. Nisaidie. Juzi hapa mama nilikuwa namwambia kuna kijana wangu ameumiza umiza watu. Nikahisi ana nguvu za giza fulani. Nikamwombea sana. Sana. Nilipomaliza kumwombea, wote waliomkosea, aliyowakosea yeye, wakaanza kupiga simu. Ni mchungaji, mchungaji tunaomba urudi. Hivi saizi yuko huko. Yaani aliwakosea watu, aliwakosea pakubwa. Nikahisi huyu ukosaji wa namna hii sio kawaida. Nikamfanyia sana maombi sana. Baada ya kumaliza maombi sasa, ajabu ni wale ambao alitoka kwao sababu wamemkosea. Rudi mchungaji, rudi baba, njoo tusamehe. Anaanza kuomba msamaha yeye. Sikwambii story, huyu anajua story. Na leo asubuhi nimezungumza naye. Anambia baba, machozi tu yananitoka mimi. Ni Roho Mtakatifu. Nikamwambia sasa wewe unafanya kazi peke yako. Fanya kazi sasa, toka leo utambue. Umepigwa muhuri humo ndani. Waliokosewa akakimbia na kukimbia, ndio anapiga simu. Baba njoo tunakutaka. Mimi nimewakosea, acha na mambo hayo baba njoo. Anaambia baba nimewakosea sana watu mimi, nimewakosea sana watu mimi, nimewakosea watu. Nimemwombea, nimemfundisha, mwisho nikamtania nikasema unanifahamu mimi. Nikifundisha mtu akiendelea kuwa mjinga, wewe mtu mzima na watoto. Lakini ruhusu nikuzabe makofi. Sasa nifanyeje? Maana kila njia nimetumia uelewi. Tunarudi pale pale, nimewakosea watu. Niruhusu tu nikutandike, maana unastahili kupigwa tu sasa, hakuna njia nyingine. Cheze na Roho Mtakatifu rafiki. Hanaga kesi kama mlizonazo nyie. Wewe mimi nikikukosea, Roho Mtakatifu atacheza na wewe, utanipokea kwa machozi. Utanipokea kwa machozi. Katumwa ndio kuishi na sisi. Yuko ndani. Sikiliza. Vile unavyojiona wewe ndio itakuwa hivyo hivyo. Ukisema hayumo, anasema mbona huyu anasemaga mimi simo? Mbona ana mashaka sana kwamba mimi nimo ndani yake? Nini? Kwa sababu anapenda kujitazama yeye. Yeye anajua labda kwa sababu ni mdokozi, basi anafikisha shauri ya udokozi wake. Mimi sitaikaa na yeye. Lakini mimi nimekuja kwa sababu ya ile damu. Halafu nimekuja kumsaidia mimi na yeye tusidokoe tena. Sasa kama wewe unasema Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ni wewe katumwa, hakai kwenye hewa, hakai mtaani, hapangi nyumba, anakaa ndani ya hekalu la Mungu, yani mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Sasa kama wewe hayumo, basi yumo kwa mwenzio. Wewe unaona raha sasa? Ndio sifa njema hiyo. Anasema kwani mlimpokea Roho Mtakatifu, matendo makubwa ya miujiza mnayoyafanya hayo, maajabu yanafanyika, mnayafanya kwa sababu gani? Si kwa sababu ya huyo Roho wa Mungu.
Mlimpokea Roho Mtakatifu kwa ajili ya matendo ya sheria au kwa sababu mliamini tu habari mlizoambiwa? Mliamini tu. Kama Roho Mtakatifu yupo ndani yako, ni tatizo lako wewe. Wewe hujakubaliana na maneno hayo. Mbona sijawahi kunena kwa lugha? Wale wanataka ajidhihirishe kwa kunena kwa lugha. Sipendi kuingia kwenye masomo haya. Usimfundishe sana kazi. Mwambie asante kwa sababu umo ndani yangu. Unaishi na mimi. Wewe ni maisha yangu. Wewe ni kipenzi changu. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ndio unayeomba ndani yangu. Mara nyingine hujui cha kuomba kabisa. Mara nyingine kiu ya kuomba haipo kabisa. Inakuja yenyewe. Halafu hujui cha kuomba. Ukianza kuomba maombi hayakati. Ndio anasema hata kama hujui cha kuomba na huna hamu ya kuomba, yeye ataanzisha. Alafu mkianza wewe mwenyewe hutakata ya maombi. Mara kimekuja hiki, mara kimekuja kile, mara kimekuja kile, mara kimekuja kile, mara umeinuka una nguvu za ajabu, mara unatafuta walete na mgonjwa muinue, mara unatafuta kwenda ndiye nikafufue wafu. Si wewe ulisema hujisikii kuomba? Kazi ya kuomba sio yako. Yuko pati na kawekwa humo ndani. Madhara ya kutokuwa kama alivyo. Tumewekewa Roho wa Mungu. Yule alivyo yeye alikuwa vile sababu ya Roho wa Mungu, na sisi tutakuwa kama yeye kwa Roho huyo huyo. Ndio maana akamweka ndani yetu. Mtambue basi, sema yupo ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, asante sana, unakaa ndani yangu, upo pamoja nami. Wewe ni Mungu ndani yangu, ni Mungu wangu, ni rafiki yangu, ni partner wangu, ni mpenzi wangu. Wewe ni hatua zangu, macho na masikio yangu. Wewe ni mawazo yangu, wewe ni mtetezi wangu. Hata nikikosa, wewe ni mtetezi wangu. Juu yako sasa unataka dini, unamtaka Roho Mtakatifu. Madhara ya kutokuwa kama yeye alivyo ni makubwa sana. Mmoja anasema kama huna Roho wa Mungu basi wewe sio wangu. Madhara ya kutokuwa na pendo kama lake. Niliwaambia pendo kama lake ni utumishi, ni huduma yake kwa wanadamu wenye dhambi. Anaweka lile pendo tena linawekwa na huyo huyo Roho Mtakatifu ili wewe ushiriki ile huduma na utumishi wa Baba yako mbinguni, utumishi na huduma ya Kristo kwa wenye dhambi. Kristo aliitangua dhambi kwa damu yake, aliiondoa na kuichukua. Wewe kinawekwa kitu fulani ndani yako, kinawekwa kitu kingine. Unakifahamu kinachowekwa? Kinaitwa kutokuhesabia makosa. Anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie watu makosa. Kwa hiyo anasemaje? Mimi nimeitangua dhambi, nimeichukua, nimeiondoa dhambi. Wewe usiwahesabie watu wangu makosa. Ukiwahesabia makosa, wewe ndio utakuwa unaiharibu kazi yangu. Ukiwahesabia makosa, wewe ndio utakuwa unaiharibu kazi yangu. Ukiiharibu, nitakupa mshahara huo huo, lazima nikuharibu. Sasa namna kutokuhesabia makosa kunavyotekelezwa, utekelezaji wake uko namna nyingi. Namna kuu ya kwanza unaitwa msamaha. Msamaha hauondoi kosa. Msamaha hauondoi kosa. Msamaha kazi yake ni kutokuhesabia kosa. Unafahamu maana kutokuhesabia kosa? Moja, kutokutilia maanani kosa, kutokufanya maamuzi mabaya kwa mkosaji. Mbili, kupuuza makosa. Tatu, kutojali sana kosa lake. Nne, kutomtazama mtu sawa sana kosa lake. Tano, kama mashariki hivyo na magharibi, kutokufanya maamuzi mabaya kwa mkosaji. Ile lazima yeye hateti siku zote. Kutokusema sema kosa ni tabia ya Mungu, hateti siku zote, hasemi semi, harudi rudi kosa la mtu, haimbimbi zile nyimbo. Umeshindwa kutunga mziki uuze upate hela, unaimbaimba makosa ya watu ndani ya kanisa. Msamaha ni utekelezaji wa agano lilopewa la kutokuhesabia makosa. Kutokuhesabia makosa ni agano linalolinda agano kuu la damu yake ya kuchukua na kuondoa dhambi. Huyu amekuja hapa sababu dhambi zake zimechukuliwa na kuondolewa. Mimi napewa kazi kulinda lile agano kwa kutokuhesabia makosa yake. Utekelezaji wake la kwanza, msamaha. Wale mtu asiyosamehe ni mharibifu, anapigana vita na agano la Kristo la kuondoa na kuchukua dhambi. Haka binti kamekuja, Yesu amechukua dhambi zangu. Asante Yesu, umechukua dhambi zangu. Karibu, karibu mama. Karibu. Karibu. Utakula kao. Huyu ndio anaitwa Apostle Ndegi, ndio mama yetu.
Utajua mengi ndani. Kaiba tu begi la mtu. Shetani wa kuzimu katika jina la Yesu. Yesu anasema mbona niharibia kosa kazi? Mimi nimechukua dhambi yake. Yeye kaiba begi. Inakuwaje uniharibia kwangu? Nimekwambia mambo ya begi hayo, usihesabie hilo kosa. Ndio maana sasa anakuja na msimamo. Kukataa kuwa kama alivyo, usiposamehe usamehewi. Moja, babu kubwa, usiposamehe usamehewi, ndio maamuzi yake. Ukilaumu utalaumiwa. Mbili, ukihukumu utahukumiwa. Ukilaumu utalaumiwa, ukishtaki utashtakiwa, ukikataa utakataliwa. Full stop. Ingia kwenye biashara ya kukataa kutokuhesabia makosa. Kila unalolifanya litakuja kwako mwenyewe. Ukilaumu utalaumiwa. Ukishtaki utashtakiwa. Ukihukumu utahukumiwa. Ukimshikilia mtu, anasema tutakushikilia mpaka ulipe senti 5 ya mwisho. Usipomsamehe, dhambi zako zote zinarudishwa kwako. Ingieni kwenye agano hili. Muwe kama yeye. Kubali leo. Kubali rafiki. Usiwe adui wa kazi ya Kristo. Na usitafute uadui na Kristo kwa kuharibu kazi yake. Ingia leo, kubali rafiki. Sio jambo la mchezo hili kukataa kuwa kama alivyo. Sio jambo la mzaha. Ni sasa mjinga anachukua kisu anajitoboa tumboni mwenyewe, alafu unajitoboa kwa kuchana hivi, utachanika tu na utakufa. Mimi siwezi kutokuhesabia makosa. Nenda, kuna shule hapa. Kuna shule ya mama hapa. Ya Mama Lili, Transformation. Kamueleze anashindwa kusamea watu makosa. Kuna tabia hii amezidi. Hakuna kwenye kutokuhesabia makosa, hakuna idadi. Ni 7 mara 70. Hey, kosa alilofanya la ajabu. Hey, unataka kulisikia? Hey, unataka kulisikia? Hey. Wewe tumeona kwa Wakorinto mtu anagombania mwanamke mmoja na baba yake, anasema mtu anatembea na mke wa babake, hata hivyo anaambiwa akimezwa na huzuni. Niliwaambia mumkatae kwa muda, kwa sababu akimezwa na huzuni mtakoma, mrudisheni. Ndio maana sasa mtu akigafirika katika kosa lolote, mwambie mwenzio lolote lolote. Nyinyi wanaume nawapa kazi niliyowapa wenzenu Mbeya. Nikasema nyinyi mnapojipima uwezo wako, kila kitu katika Kristo jipime kama kweli umekuwa hivyo. Tusiwe kama kasuku kasuku tu. Kweli na uwezo wa kutokuhesabia makosa, nimekuwa au nahitaji msaada. Jipime. Nikamwambia wanaume wote mliooa mjipime kwa kitu. Mtu kalala na mkeo. Sio story, ni kweli. Ni fulani na amekiri. Tuingie sasa kwenye utendaji. Kutokuhesabia makosa. Utasikia wanaume hapo. Hapo. Lakini wanawake ukiambia mtu amelala na mke mmeo, utasikia nitafanya nini sasa, mwanamume ni mwanamume. Basi wanaume hapo. Yaani walafi nyie. Tafuta kosa halisi zito kama la Stefano, anapigwa mawe anakufa, halafu anapimwa na Kristo yule amesimama pale mbele. Stefano anatoa roho, Kristo hajanyosha mikono kumpokea, kwa sababu kuna kitu lazima kifanye. Alipomsubiri akifanye kile kitu ndio alipompokea. Alipotamka, Bwana usiwahesabie dhambi, akasema sasa njoo, nilikuwa nasubiri hicho. Sio vizuri. Kama mnashindwa basi twende mama tusaidie. Pengine na lile pepo linatakaga wake za watu tu. Sasa mama akipiga transformation litatoka. Lakini lazima kosa lolote amfanya makusudi, it's none of your business. Kosa ni kosa, amelifanya fanyaje Yesu? Haikuhusu. Wala amefanya kosa. Kama anafanya makusudi, ndipo shule ipo. Kuna madarasa huku, huyu atazungumza naye kwa undani na walimu wake. Na mtu atakuwa wazi, atajieleza kwa mwalimu wake, kwa mamake vizuri. Mimi mama najikutaga nafanya. Sina najikuta watu tabia mbaya, najua atasikia mama na tabia mbaya mimi wewe. Mama anakusikiliza sawa, ndio maana niko hapa.
Shughulikia tabia mbaya. Lakini kwanza asihesabiwe makosa. La sivyo unaiharibu kazi ya Kristo. Sitaki kukutoa wewe kwa kosa. Naogopa kazi ya Kristo. Kwa kosa lako shule ile. Umesikia wametangaza darasa. Wanasema transformation, badilisha badilisha tu. Waliotaka kuachana wakina nani? Nimekuja kuamua kukusaidia. Nenda zako jehanamu, achana nenda zako jehanamu. Achana mkeo na mmeo. Au nenda kwenye darasa mama akusaidie upone. Ninyi mnafikiri watu tunapokaa kwenye ndoa rahisi? Katika watu bingwa anayenivumilia mke wangu. Mimi niko sharp kweli. Yaani nikikaa nyumbani nasemaga mimi mangine nasema kama vile sio baba, kama sio mume, kama vile sio. Nilipenda sana kazi ya ujeshi. Nafikiri kama kamanda wa jeshi hivi. Usione wenzio wanakaa na waume na wake. Ni binadamu hawa, tuna kasoro za kila namna. Lakini katika Kristo sasa, huyu mtu ameshaikimbilia damu ya Yesu. Katika Kristo inabidi kwanza nisiharibu kazi ya damu ya Yesu. Nisimtoe humo ndani. Kwa hiyo mimi lazima niwe na ubavu wa kutokuhesabia kosa. Nikishindwa niende kwa mama anisaidie mimi kwanza. Nikisaidika mama msaidie na mwenzangu. Hakuna kuhesabia makosa. Tumeona madhara ya kukataa kuwa kama alivyo. Usiposamehe, ukilaumu, ukihukumu, ukishtaki, ukimshikilia mtu, kwa mangine ukipiga, pigwa. Haleluya. Wanataka kunipiga mimi hapa, wanipige ili wakapigwe. Kama nakukera nisamehe tu. Kuhusu kazi zake, tumeshirikishwa kazi zake. Anasema hivi, atakapotuchukua siku tukinyakuliwa, wote tunangoja unyakuliwa. Ukifa, ukilala leo au ukiwa hai, tunasubiri siku moja kuinuliwa juu tukutane naye. Tukikutana naye pale hakuna kupongezana. Pongezi ni baada ya kitu fulani kufanyika. Kazi ya kila mtu itaanza kupimwa. Wewe ulifanyaje kazi zangu? Ulikuwa kule kwa ndege? Ndio utamfahamu ndege ni nani? Nilimtuma mimi yule. Kuna kazi ilikuwa niifanye Tanzania na Dar es Salaam ya kuleta mabadiliko kwenye makanisa. Lili na Ndegi nawapongeza, mmejitahidi sana. Katika watoto wangu mliofanya kazi nzuri ya kuleta mabadiliko kwenye makanisa, mmechapa kazi bwana. Kabisa. Ndio kanisa langu nayojivunia viwango, ma changes nyingi, standards za masomo, nini, najivunia kweli. Kazi ya kila mtu itapimwa. Zitakuwa zinalinganishwa, zitatofautiana thamani. Nyingine kazi za wengine zinang'aa kama dhahabu. Ubora wake utakuwa kama wa dhahabu, wengine itakuwa kama fedha, wengine nafikiri kama mbao, wengine kama kuni, wengine kama nyasi. Sasa kipimo chenyewe kinachoamua ni fedha, dhahabu, kuni au nyasi ni moto. Kazi yako itapitishwa kwenye moto. Moto anaujua yeye, sio moto wa gesi. Nafikiri ni moto kweli. Alafu kazi yako inatazama upande mbili. Ikitoka hiyo dhahabu, maana dhahabu haiteketei na inatoka inang'aa zaidi. Ndio utasikia wengine watang'aa kama nyota ya asubuhi, ni kazi zao. Wengine kazi zao pitisha kuni kwenye moto. Ukienda kwa majivu yaonekane, nyasi ndio kabisa mwanzoni tu mwa tanuri pale. Nini kinatengeneza thamani ya kazi? Yafuatayo. Nitakwambia kwa vipimo hivi ni vya kimungu, nimevisoma kwa wote wafanyakazi, wote waliowatuma. Mmoja alifanya kazi sawa sawa na maagizo yake, maelekezo. Wote walisifiwa, waliosifiwa kwa kufanya kazi sawa sawa na alivyosema, sawa sawa. Pindisha uone. Sawa sawa na maagizo, sawa sawa na maelekezo, sawa sawa. Safina ilitengenezwa sawa sawa. Daudi alifanya sawa sawa. Ibrahim alifanya sawa sawa. Wengine walipindisha. Ikipinda thamani yake inaanza kupungua, inaweza ikapotea kabisa. Yaani ukifanya kazi sio sawa sawa. Kwa maana nyingine ulifanya kazi yako kwa kupunguza au kuongeza. Kwa kupunguza au kuongeza. Hiyo kazi sijui itakuwa mwanzoni mwa tanuri tunateketea au katikati pale sijui. Sawa sawa. Ndio maana napendaga watumishi, lolote litakalotokea, ukutana magumu na shida, ukosee namna gani, utukanwe namna gani, ufanye kosa gani, hakuna kosa litakalokuruhusu kubadilisha kazi.
au kuiacha. Ni nyinyi mnatulazimishaga sisi eti tuache sababu ya makosa. Mtumishi aliyetumwa na wanadamu, wanadamu huwa wanamwachisha kazi akikosea. Mtumishi aliyetumwa na Mungu, piga ua, tukana matusi yote, tukana mama yangu, siachi. Hukunituma wewe, unataka kunitengenezea kesi tu wewe, unataka kazi yangu iwe manyasi. Ndio maana wake nyumbani, wake acheni kuwalazimisha, yani kuwamtegea mtego mume wako. Mtumishi gani wewe? Mtumishi gani wewe? Mimi mke wangu mama ananiambiaga, mtumishi gani? Mwangalie mtumishi gani? Upo kama askari wa jeshi. Mtumishi gani wewe? Ukipata mke wa namna hiyo, makosa yako yote, mtumishi gani wewe? Uongo tunadanganya watu. Mimi ndio nakujua mundani. Kweli Mungu aniwe radhi. Mimi naweza nikamzaba makofi. Mimi wa ovyo. Usiniite kwenye ushauri mwanamke kama mke wako kama wewe. Nitamwasha kofi ajao kama hujao kumwasha wewe makofi. Ibrahim alikuwa na wake kibao. Baba yenu Ibrahim, soma wewe, sio tu Sara alimpa ajili. Masuria kibao. Daudi ndio usiseme. Wengine wakaanza kumshambulia Musa njiani sababu amechukua mwanamke mwingine. Lakini Mungu anamwambia ni swala, fikisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Ole wako usifikishe sababu ya maneno ya dada yako. Ndio maana Mungu akamsaidia dada mtu, akamwambia wewe mwanamke wewe pumbavu sana. Najivunia uzuri, akampiga ukoma. Unajua mwanamke ukipiga ukoma mweupe kamka, afya amevimba vimba nafikiri vichuguu hivi. Kaka mtu mwenyewe akaanza kumwombea msamaha dada yake, naomba msamaha. Akasema mimi nimempiga vichuguu vyeupe, wewe hana adabu huyo. Hakukuita wewe, anataka kuponze. Eti sababu amechukua mwanamke mwingine, anataka kuponza. Acha uone Musa, shughuli yangu. Nimekutuma mimi, utamaliza kazi. Hakuna sababu duniani itakayo kukalisha chini. Ndio maana mtutiage moyo baadaye kutafuta kutukalisha chini. Tuwe na wanawake mashujaa, wake zetu wasiosema mtumishi gani wewe? Mtumishi gani wewe? Mtumishi gani wewe? Living Water hiyo. Kauli ya mwanangu Ndegi. Mungu kampa watu ambao hawakusema mtumishi gani, wamejenga. Na wenzenu wengi wanakuja kuwaunga mkono, mtafanya makubwa mengi. Kufanya kazi sawa sawa. Akutukane mke, watoto, jamii, nini, gangamaga. Gangama, piga moyo konde. Iende kazi. Piga moyo konde. Songa mbele. Mimi nilitangazwa Radio Tanzania wakati ule kipindi cha harakati saa 10. Kuna kabinti kaliweka mtoto nyumbani kwangu. Yaani narudi, ilikuwa na semina kanisani. Jioni tunarudi na tulikuwa wote, wewe ulikuwa umetokea kazini. Mama alitangulia. Anafika nyumbani pana bomba la nje. Anakuta kuna kapaka kanalia. Sasa anashangaa kapaka gani haka akatoki, kuchungulia pana kikapu. Kuchungulia ndani kuna katoto na barua. Baba, naomba mnilelee mtoto huyo na vitu kama hivyo. Mimi natoka kazini nimechoka na nina semina na mgeni wangu. Tunafika tunakuta kesi kama hiyo. Naanza kwenda sijui kwa balozi, sijui kwa nini. Nilisumbuliwa, nilikuwa nashinda polisi. Kule polisi bwana, wale maafisa upelelezi wanafunzi wangu wengine. Wakawa wananitania, baba, hakuna mtakatifu duniani. Binti ametumia tu hekima kumrudisha mtoto kwa baba yake. Watu wasikia, lakini mchungaji ana hekima huyu binti, baada ya kumtupa mtoto ameona arudishe. Kwani nilikuwa najibu? Nikasema hata mimi nampongeza na hekima. Sasa nitajitetea nini? Sina muda wa kujitetea. Ingekuwa ni wewe sasa na washirika wa hovyo, mke wa hovyo. Siku moja nikisubiri kwenda kituoni, sababu nilikuwa nashinda kule, lakini mangita sia, baba fanya kazi zako baadaye unaweza ukaja. Nimekaa anapafahamu hiyo kwenye nyumba moja hivi. Walikuwa wamezoea mara nyingi, kuna ile familia nilikuwa napenda kupumzika pale. Nashangaa inakuja gari moja Land Cruiser, inakuja kasi, funga brake pale, watu wamejaa. Wanaambia baba huyu hapa, huyu hapa. Kumbe yule binti. Nini huyu? Huyu hapa anaitwa mtoto huyu hapa. Namtazama. Baba nisamehe. Baba nisamehe. Wanasema tunaenda naye polisi. Wameenda na mimi nikaenda polisi. Kule polisi wanamuuliza kwa nini ulitupa mtoto kwa mchungaji Wambi?
Anasema nilitupa mtoto kwa mchungaji wangu sababu mimi nimeokoka. Niliogopa. Nimechuja mno mbu za nani za watu. Zamu yangu hao hawatachujia chujo ndogo kupata mbu wangu, hata chujio kubwa tu linakamata mbu. Kwa kutafuta kutumikia unafiki wake, amewahukumu sana watu. Anaogopa atamhukumu yeye, anakuja kutupa mtoto nyumbani kwangu. Wakaambia sasa unajificha wewe kwa kumwaibisha mtumishi wa Mungu. Naomba unisamee baba. Afu pili nikaangalia hapa Mbeya, nani mtu atakayekuwa na huruma nilelee mtoto? Mtoto unampenda wewe. Mtoto unayempenda unaamua kulinda heshima yako yeye, mtupe mtoto. Niliona namtupa nyumba salama. Polisi washa makofi, washa makofi. Niliingilia kati nikasema vina waombeni. Tumsikilize huyu binti. Hukumu yake sio makofi yenu. Sababu nyinyi ndio mlieniambia kwamba wote ni binadamu tu, ameleta kwa baba yake. Nikaulia tena, binti, ulikuwa unataka nini? Mtoto awe salama. Na wewe uwe salama, sio? Nataka watu wasikuseme, eh? Alafu wewe uwe salama na mtoto awe salama, ila ukunifikiriria mwenzio, nakubali mimi kutokuwa salama. Sasa nataka kuwaweka wote wawili, wewe na mtoto salama. Nikamwambia polisi, namtaka huyu binti na mtoto wake nimlee nyumbani kwangu mpaka mtoto wake atakuwa mtu mzima. Nataka kumweka salama zaidi. Walistuka, nikamwambia ndio. Kwa hukumu hiyo asipigwe, akabidhiwe kwangu yeye na mtoto wake. Njooni simamieni kama atamtunza hovyo. Mama aliyemtunza ndio huyo hapa. Pata mke kama huyu, sio umemleta wa nani? Hata mimi na mashaka. Imekuwaje? Imekuwaje? Alipokea huyu, alimlea kwa kiwango alicholea watoto wake. Unalea kichanga na mama mtu aliyemwaibisha mmeo. Siku nyingine mimi nikawa napenda kupeleka mjini nipate aibu zaidi, aibu tamu zile. Nasema twende mjini tukatafute nguo za mtoto. Sasa ukifika kule mjini mimi ndio nakabeba kale katoto, alafu wewe unakuja unafuata. Waseme, "Hey, ndio yamewashinda, wameamua kwa pamoja." Tunaingia kutafuta nguo za mtoto. Yote inawakoka watu wanaostahili jehanamu waingie vizuri huko. Kutokuhesabia makosa. Leo yule mtoto ananiita uncle. Mama yake amekuwa mtu mzima, akabidi amueleze story nzima. Juzi hapa amechumbiwa, mama na mtoto anasema mahali ya mtoto hachukui mtu mwingine yoyote. Nikamwambia na huyu hawataki mahali achukue mtu mwingine yoyote. Hakuna ndugu anayestahili kuchukua mahali, atachukua uncle wake. Nikasema nani akataga hela? Nani akataa hela? Kama hela tu ijage. Kama kesi inafuata baadaye tutaendaga mahakamani, ushahidi nao. Mtoto na mama yake. Unakuza kuza vitu vya nini? Yule tu mlokole, ulokole ulimponza. Akataka kujilinda yeye awe salama, tupa mtoto ili aonekane hajajifungua. Ili aonekane haja umeiba afu na nawa vizuri na sabuni ya maji kusudi nyama mafuta yasionekane kabisa. Alafu naenda kumwaga mifupa kwenye mlango wa jirani yako. Nilitangaza siku tatu mfululizo, kama ulikuwa mnasikia kipindi cha harakati. Siku tatu naumbuliwa. Siku tatu naumbuliwa. Kwa najali. Mimi najali. Mimi ukiniambia huyo mzizi nasema na wewe unataka andika barua kwa mke wangu. Ndio jibu nalo hapa. Andika barua, akifikiria yule akisema yeye huyu namkubali, njoo. Usikuze mambo ndio kutokuhesabia makosa. Usitilie maanani. Usitengeneze kiwanja cha kutafakari ulichokosewa. Utajiponza, utaiharibu kazi ya Kristo. Na kale kabinti hakakuwa kanisani kwangu, hii kalikuwa kwenye ushirika wa walokole. Siku moja tukifanya usafi kanisani, wakati mimi nahangaika kutafuta house girl, nikakatazama tu nikasema, wewe msichana, hebu njoo. Na kuomba kama huna shughuli yote, nikuchukue nyumbani umsaidie mama kule ana mtoto, nitakuwa nakulipa. Akasema mimi sifanyi hizo kazi, nimeokoka. Nikasema mama, ndio maana tupo kanisani, umeokoka na mimi ndio mchungaji wako. Kwani mimi nasema hujaokoka? Jamani, walokole wana majivuno, nimeokoka. Mimi ndio maana mzee na hasira jamani. Nimekutana na mengi. Nimeokoka. Nauzaga tiketi za Yesu zimeandikwa huku Yesu. Nikamwambia na mimi mtumishi wa Yesu nitakuwa nakupa na hela. Pale unaona afadhali ya nguo iliyoandikwa Yesu kuliko kumtumikia mtumishi wa Yesu. Tena nakulipa.
Tukabishana pale, kakanishinda. Sasa kakawa na boyfriend wake huko. Kakapata mimba. Sasa siku inatangazwa, yule kijana kule aliposikia akasema huyu ni fulani. Kumbe waliongea. Mimi na mimba, akaambia nakuomba usitoe hiyo mimba. Naomba nikuoe. Akasema utanioaje mimi nimeokoka? Ulinipaje sasa mbona nimeokoka ulikuwa unanipa? Mlokole ana akili mbovu sana. Pili, naomba nikuoe, hutanioa wewe mke wa pili. Ulikuwa unamjua mke wangu. Ulinipaje? Mbona akili mbovu wewe? Mwambie mwenzio, usiwe na akili mbovu kama mlokole. Sasa siku nikamtegea mtego, nikaomba naomba tumtafute, nisaidie, wewe unamfahamu anayehusika na mtoto. Sitaki kumshtaki, nataka nimpe kachaji kidogo nisaidiage hela ya maziwa. Kwani kijana alikataa. Alipopewa habari alikuja mwenyewe akasema baba. Alafu nikamwambia niko anasema yeye ameokoka. Nikamwambia niko anasema yeye mimi na mke mwingine. Na yote alikuwa anajua na mke wangu anamjua. Sasa nikashangaa amekwenda kutupa mtoto tena kwa askofu. Mwisho wa siku yoyote mtoto ni mali yangu sasa. Kaja ukubwani, anamtaka anko wake na mahali anachukua mwenyewe. Akasema sio chukue nipange. Najumlisha na tabu zile. Oh, kuna madhara ya kukataa kuwa kama alivyo katika eneo lolote lile. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza, watoto wazuri, nawapenda hili kanisa. Asante sana sana sana. Mmenivumilia, nimezungumza kwa maumivu ya kichwa, masikio. Hata hivyo najipongeza, nimejitahidi. Mungu awabariki wanangu, songeni mbele.